Again. Tunaifungua dunia mpaka Skonga, tunaona kuna teacher alikuwa akifundisha hapa, na muda si mrefu kuna mtoto wa kike akawa anatimba class na alikuwa amechelewa kinoma noma. Hey, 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 njoo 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 hapa, ndio muda wa kufika Skonga sasa hivi. Hivi una matatizo gani? Yaani kila siku wa kuchelewa ni wewe tu. Huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada kila siku amekuwa ni mtu wa kuchelewa, na kila siku teacher amekuwa akimgombeza, lakini huyu bidada amekuwa ni kama sikio la kufa, yani lolote ambalo akiambiwa anakuwa alifanyii kazi, yani ni sikio ambalo halisikii dawa, limeshakufa. Na teacher alimgombeza na kuweza kumwambia kwamba kakae, lakini ukirudia kwa wakati mwingine ni lazima nitakuadhibu. Yani watu kama nyinyi kwenye hili darasa ndio mnaotuferisha, kwa sababu kwa sasa hivi umechelewa. Ona sasa nitaanza upya kufundisha. Basi kuna wao walikuwa wakicheka kutokana na namna teacher ambavyo alikuwa akimfokea huyu bidada, na huyu bidada anakwenda kwa jina la Gift. Basi teacher aliendelea kufundisha pale. Basi bana, time ya kuweza kuchomoka, yani time ya kanyumba ni ilikuwa imefika pale, na kila mtu alikuwa akiteleza. Tunamwona mshikaji hapa anakwenda kwa jina la Ray, na huyu bidada ambaye yupo naye karibu hapa anakwenda kwa jina la Sonia, na huyu bidada anampenda sana mshikaji kinoma noma, lakini tatizo lake anashindwa kumwambia mwamba kwamba anampenda. So alikuwa akipiga story mbili tatu, na huyu bidada anashindwa kumwambia mshikaji kwamba anampenda kwa sababu huyu mshikaji ana mdogo wa kike, na huyo mdogo wake amekuwa na urafiki mkubwa sana na huyu bidada. Na muda si mrefu mdogo wake na mshikaji alitimba hapa, njoo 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 njoo. Basi mshikaji akawa anamkumbatia pale. Yeye na mdogo wake ni watu wanaopendana sana na wamekuwa ni watani kinoma noma. Oh jamani, unanivuruga nywele zangu, hutaki nionekane mzuri. Yani utani ulikuwa ni mwingi kinoma noma. Na huyo mdogo wake na mshikaji anakwenda kwa jina la Sharon. So mshikaji anakwenda kwa jina la Ray, huyu bidada mwingine anaitwa Sonia, na mdogo wake anakwenda kwa jina la Sharon. Na mshikaji amekuwa akimpenda mdogo wake kinoma noma. Basi ilifika time ya Sharon pamoja na mshikaji kuweza kujichenga. Basi wakawa wanamuaga bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sonia, ambaye anampenda mwamba kinoma noma, lakini anashindwa kumwambia ukweli kwa sababu anaogopa. Basi bana, dude linaibuka kwa mara nyingine mpaka class, na siku leo tena bidada amechelewa kinoma noma. Njoo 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 njoo. Yani siku leo kukusamee ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima siku leo ni kuadhibu kwa sababu umezidi. Yani kila siku kuchelewa ni wewe tu, yani kila siku ni wewe tu, hakunaga mtu mwingine ambaye anachelewa hapa mwingine zaidi yako. Kwa maana hiyo wewe ndo unaujua usingizi vizuri, au sio? Wewe ndo unajua kulala. Huwezi kuamini kwamba teacher alikuwa amewaka kinoma noma na alikuwa akikasirika kwa sababu huyu bidada ni kawaida yake, yani ni kila siku amekuwa akichelewa, hatujui shida ni nini, ana matatizo gani na ni kwa nini kila siku anachelewa, kwa sababu kila akiambiwa hataki kusikia au ana matatizo ya kulala kwa muda mrefu. Basi huwezi kuamini kwamba teacher aliweza kumwambia kwamba ni lazima siku ya leo nikupe adhabu, piga magoti, piga magoti, na siku ya leo utapiga magoti hapa mpaka nimalize kufundisha. Na teacher alikuwa serious kwa kitu ambacho anakifanya, kwa sababu anachokihitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba huyu bidada anajirekebisha. Na teacher baada ya kuweza kumaliza kufundisha akawa amejichenga pale. Wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa na mdogo wake hapa, na kila mtu alikuwa akichomoka kwa sababu ilikuwa ni muda wa kurudi maskani, na mtu ambaye huwa anakuja kuwachukua hapa Skonga basi alifika, na mshikaji aliweza kumwambia dadake kwamba siku ile kuna mahali nilikuwa nahitaji nipitie, so nisingependa tuweze kutoka wote, so utatafuta namna yote ya kuweza kurudi nyumbani. Lakini dadake alikuwa hataki kwa sababu mshikaji anataka kuondoka peke yake na gari yao. Kwa maana hiyo yeye alikuwa akiwaza ni namna gani ambavyo atarudi peke yake maskani. Basi mshikaji akajichenga pale kwa sababu hakuhitaji sana maneno mengi. Vipi, mbona kama kakako anaondoka peke yako? Yes, kuna mahali amesema anapitia. Basi wala usijali, nadhani twende tukapande gari yetu. Basi Kasonia kalimchukua bidada na kuweza kumpatia lift kwenye gari yao, ili mradi mambo yawe chikopa. Hakuna lolote ambalo lilikuwa limeharibika, yani kila kitu kilikuwa sawa. Upande wa pili mshikaji alikuwa akielekea sehemu ambayo alikuwa amepanga kwenda, lakini wakati yuko njiani tunakutana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gift. Huwezi kuamini kwamba hili ndio jambo ambalo limekuwa likimfanya Gift akichelewa Skonga. Yani kila siku Gift amekuwa akimpeleka mamake hospitali, ambapo ndo huko ambako watu wamekuwa wakimpatia huduma, alafu akirudi Skonga anamrudisha maskani kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kuweza kumwacha nyumbani akiwa peke yake. So kila siku asubuhi bidada kabla hajaweza kwenda shuleni lazima aweze kumpeleka sehemu ya mamake, sehemu ambayo watu wanakuwa wanamhudumia mpaka atakaporudi shuleni, anaenda anamchukua na kuweza kurudi naye nyumbani. So hichi ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya bidada kila siku amekuwa akichelewa Skonga, na mshikaji alilishuhudia hili na alijikuta amehuzunika sana, kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mshikaji alikuwa akimcheka bidada wakati alikuwa akipewa adhabu, lakini siku ya leo amekuja kugundua chanzo ambacho kimekuwa kikimfanya bidada amekuwa akichelewa Skonga. Basi mshikaji alimfuata nyuma nyuma bidada mpaka akafika mpaka kwenye nyumba ambayo bidada alikuwa akiishi. So mshikaji alikuwa akimchungulia bidada wakati alikuwa akifua nguo, na mshikaji alijikuta anazidi kuvutiwa kuweza kumwangalia huyu bidada, na alishangaa mazingira ambayo bidada alikuwa akiishi, kwa sababu ilikuwa ni mazingira ambayo yako deti, mazingira ya kimaskini, yani maisha fulani hivi ya watu ambao wanaishi maisha magumu, maisha ambayo mtoto wa kitajiri, mtu ambaye ameshazoea kukalia sofa za kitajiri, amezoea kutumia vitu vya kitajiri, vyakula vya kitajiri, ni lazima aweze kuona kwamba huyu bidada anapitia maisha magumu na maisha ambayo kiukweli alikuwa yakiumiza. Na mshikaji alijikuta anahuzunika kwamba kumbe ndo sababu, yani ndo chanzo cha bidada kuweza kuchelewa Skonga kila itwapo leo. Na huyu bidada kwenye familia yao ni kwamba ana wadogo wawili, mmoja anakwenda kwa jina la Junior na mwingine anakwenda kwa jina la Kate. Ni wadogo zake ambao amekuwa akiwapenda sana, basi alikuwa akiwalisha msosi pale kwa upendo. Na huyu bidada ukae ukijua ni kwamba yeye ndo familia nzima inamtegemea. Kama unavyoona ni kwamba mamake alikuwa ni kilema alafu pia ni kipofu, so bidada ndo alikuwa tegemezi la familia, alikuwa akifanya biashara ya maandazi, ndo ilikuwa kazi yake kubwa ambayo alikuwa akiifanya, na ndo ilikuwa ikimsomesha yeye, inalisha familia yake, inamlea mama yake, inamtunza na kuweza kumtibia mama yake. Na mshikaji kila kitu alikuwa akishuhudia, yani alijikuta anahuzunika, yani bidada anaishi maisha magumu kinoma noma, yeye mwenyewe ajisomeshe, yeye mwenyewe amlee mama yake na kumtibia, awasaidie wadogo zake, yani huzuni, oh my God. Yani mshikaji alijikuta mpaka kama machozi yanataka kutoka, yani alijikuta anasikitika kwa sababu alikuwa ni maisha magumu, maisha ambayo hajawahi kuona na kutegemea kwamba huyu bidada angeishi maisha kama haya. Na huwezi kuamini ni kwamba na siku leo tena bidada alichelewa Skonga kama ilivyo kawaida yake, yani alichelewa kinoma noma, yani nahisi siku ya leo ndo kazidisha zaidi. Basi bana, upande wa pili tunamwona teacher aliendelea kufundisha kama kawaida, na bidada akatimba njoo njoo njoo, yani leo siku ya leo nitakufanya kitu ambacho hauji kukisahau kwa sababu hii imekuwa ni too much. Samani saa, samani saa. Mwamba aliamua kuingilia kati kwa sababu akaona huyu binti ni kama anaonewa. Basi mshikaji aliweza kumwambia teacher kwamba nilikuwa naomba kwa niaba yake tuweze kumpa nafasi ya kumsikiliza, kwa sababu huyu dada kuna kitu ambacho anakificha ambacho kinamfanya yeye aweze kuchelewa kila siku hapa shule. So nilikuwa naomba teacher tuweze kumpa nafasi ya kujitetea. Nadhani ukimsikiliza unaweza kugundua kitu kikubwa sana. So tungepata time ya kuweza kuzungumza naye. Tuzungumze naye nini? Kipi ambacho atakisema? Ni jambo gani ambalo atasema? Kwa sababu kila kitu kiko wazi, kwa sababu kila day anachelewa na hakuna siku hata moja ambayo aishawahi. Na bidada alikuwa akijitetea, lakini teacher hilo hawazi, na alikuwa akizungumza kwamba kiukweli mimi siwezi nikakubaliana nalo. Nenda kakae, wewe nenda tukakae. Wewe unamtetea huyu? Huyu sio mtu wa kumtetea kabisa, kwa sababu hata siku moja hajawahi kuwahi, na kila siku ninampatia adhabu lakini bado anarudia. Huyu ni sikio la kufa, sikio lake lilishakufa, hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Kakae, pumbavu zako. Amekutetea huyo kijana, mshukuru sana, kwa sababu bila yeye siku ya leo nilikuwa na kufanya kitu kibaya sana. Kakae, mpumbavu wewe, kwanza unanuka jasho tu hapo ulipo. Basi bidada alienda kukaa pale. Nashukuru, asante sana kwa kuweza kunisaidia. Mshikaji alimwangalia tu afu kamwambia wala usijali, you are welcome. Basi bana, wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amepoa zake hapa na mshikaji akatimba. Oh, vipi kama kaa fresh shwari, good good. Yes, naona mkula utulivu hapa. Yes, hamna sehemu nyingine ambayo naona inafaa zaidi ya hapa. Oh, basi sawa, hakuna shida. Na nilikuwa naomba tuweze kuwa marafiki kama utojari. Kikweli mimi sihitaji marafiki. Yaani bidada kamkatia mshikaji juujuu na kuweza kumwambia kwamba hahitaji kwa sasa hivi marafiki, na hata siku moja hajawahi kuwa na rafiki hapa Skonga, so hatamani kuwa na rafiki yoyote. Na mshikaji alikuwa akimkazia bidada, lakini bidada alikuwa akionyesha roho ngumu, yani alimkatalia kabisa mshikaji urafiki. Basi bidada akawa anajichenga pale, so mshikaji akawa amekosa point siku ya leo. Basi wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa rodi na alikuwa akitembea taratibu taratibu, na mshikaji alikuwa kwenye ndinga wanarudi nyumbani. Ghafla akawa kama amemuona bidada mbele hivi.
Vipi so mwenyewe huyu? Basi akawa anamuomba dadake uweze kumpa huyu bidada lift, na dadake kuna namna ambavyo alikuwa akibishabisha, lakini kwa kuwa ni brother kasema, basi dadake aliruhusu na mshikaji alishuka hapa. Oh, gift gift gift. Ah, naona unatembea mwenyewe, nilikuwa naomba tuweze kukupatia lift. Hapana. Ah, hapana bana, njoo tukupatie lift. Utatembeaje kwa miguu? Hapana, nimekuambia hapana. Hivi mbona unakuwa kama usikii? Mimi sitaki urafiki na wewe wala sitaki ukaribu na wewe. Kaa mbali na mimi. Nimeshakwambia kaa mbali na mimi. Oh, jamani kakangu vipi tena? Basi bidada alimtolea nje mshikaji alafu akawa anajichenga. Mshikaji alimind kinoma noma kwa sababu na siku ya leo tena ameikosa point, basi mwamba akawa anajichenga. Pale wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akizama zake class na alikuwa kama vile na uchovu, lakini kwenye dawati lake akakuta kama kuna kimfuko hivi, na alifungua akakutana na barua inayomwambia kwamba fungua, kilichomo ndani kitakufurahisha zaidi. Kama unapenda basi nitafurahi zaidi, na kama utopenda nilikuwa naomba tu utumie hivyo hivyo. Basi bidada akaanza kufungua pale, anakutana na mazaga, anakutana na maziwa, anakutana na vyakula, na akakutana na pesa ambayo alikuwa amewekewa kwenye ile karatasi. Na alivyoiona pesa akaichimbia, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho anakipambania kila itwapo leo, na hivi vitu kavifanya mshikaji, lakini bidada alikuwa hajui kwamba ni nani ambaye kafanya hivyo. Wakati mwingine tunaona bidada alikuwa hospitali hapa, na daktari alikuwa akimwambia kwamba inahitajika zaidi ya milioni 6 kuweza kutibia macho ya mamako, lakini bidada alikuwa akimwomba kwamba kwani hakuna namna nyingine ya kufanya kuweza kumtibia mamangu, na daktari alizidi kusisitiza kwamba ni milioni 6 tu ambayo inaweza kumtibia mamako macho yake, na ukitaka kuweza kutibia miguu yake basi inaweza kukamilika zaidi ya milioni 10. Milioni 10 bidada ataitoa wapi? 1000 tu ni pesa ambayo inamsumbua kila itwapo leo. Amekuwa akitafuta pesa na amekuwa hapati. Basi bidada alichokifanya, aliingia kazini kuendelea kupambania, kwa sababu namna ya kuweza kuipata milioni 6 so kitu kidogo kwa biashara ya kuuza mandazi, yani biashara ambayo inagharimu zaidi ya 20,000, 12,000 ijizalishe mpaka kuweza kufikia milioni 6 ni kitu kigumu. Na ndio maana siku zote maskini wamekuwa wakifa na kuteketea kwa sababu ya kuweza kukosa pesa. Yaani unakuta mtu kabisa ugonjwa wake ni wa kutibika kabisa, lakini kwa sababu ya pesa unakuta ameshindwa kabisa kutibiwa. Ndio hili linalotokea kwa mamake na huyu bidada. Alikuwa akijituma sana, lakini juhudi zake haziwezi kuzaa matunda, kwani mtaji wa 15,000 ni ngumu kuweza kuzalisha shilingi milioni 10. Na ndio ule msemo ambao unasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai. Basi bwana, huwezi kuamini ni kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ray alitimba mpaka nyumbani kwa kina bidada, na hapa alikuwa akizungumza na wadogo zake pamoja na madhake bidada. Yani alikuwa ni mtu poa kinoma noma, na familia ilimkubali. Na bidada wakati anarudi anashangaa kumuona mshikaji, dada dada, basi wakamkumbatia pale. Nini ambacho kimekuleta hapa? Na umepajuaje nyumbani kwetu? Na mshikaji akawa anajitetea tetea, hebu njoo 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 njoo. Basi akamchukua mshikaji waweze kuzungumza pembeni, na mama akawa anauliza pale, nini tatizo jamani? Lakini hakuna ambaye alimjibu. Basi bidada alimtoa kando mshikaji na alikuwa akimuuliza kwamba umefuata nini? Mimi nilikwambia sitaki ukaribu na wewe na sitaki kabisa mazoea na wewe. Lakini mshikaji alikuwa akimwambia kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya kuzungumza na wewe na sijaje kwa ubaya, nimekuja kwa wema tu, na kuhusiana na kupajua hapa kwenu nilikufuata nyuma mpaka nikapajua, au sio? Kwa hiyo umepajua, sasa umefaidika nini? Unadhani kupajua kwetu ndo unaweza ukaniwini? Hapana, nimefanya hivyo kwa sababu nakuhitaji. Unanihitaji mimi? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi nataka uondoke, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba siwezi kuondoka. Yaani kiukweli bila ombi la mimi kuwa marafiki, yani mimi na wewe tusipokuwa marafiki, nitalala hapa hapa wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima na siji kuondoka kamwe. So bidada alikuwa akifikiria maneno ya mshikaji, namna ambavyo alimwambia kwamba ni lazima aweze kukubaliana na ombi lake la yeye kuwa marafiki, na asipofanya hivyo basi mshikaji itakuwa ni ngumu sana kuweza kuondoka, na atahakikisha kwamba analala hapa leo, kesho, kesho kutwa, wiki, mwezi, mwaka. Basi bana, mimi kitu ambacho najiuliza ni kwamba je, bidada atakubali kuwa rafiki na mshikaji na atakubali mshikaji amsaidie? Kwa sababu mshikaji lengo la kuwa karibu na bidada anatamani amsaidie. Na je, bidada atafanikiwa kuweza kupata pesa kuweza kumtibia mamake? Ataipata wapi? Atafanya nini? Kwa sababu kwa wakati huu yupo kwenye wakati mgumu kinoma noma. Basi picha ina sehemu ya pili na sasa hivi sehemu ya kwanza imeishia hapa. Na kudokeza tu, sehemu ya pili ni kali kinoma noma, yani sio ya kukosa kabisa. Na nimekuletea sehemu ya kwanza ili mradi uweze kunipa majibu kwamba tuendelee ama tusiendelee. Kama itakuwa ni kali tutaendelea, na kama itakuwa sio kali hatutoendelea. Na majibu yote unayo wewe. Tupige kura, Tuendelee ama tusiendelee? Na kula yetu tutaipiga kwa design kama hii. Ingia YouTube, search Kamba Thedon Tamu Tamu. Kuna ngoma itakuja inaitwa Tamtam na ameimba Kamba Thedon. Utaifungua ile ngoma na baada ya kuweza kuifungua utaingia sehemu ya comment. Kitu ambacho nataka ukiandike, nataka uandike hivi: Genius tuendelee. Comment zikiwa nyingi za tuendelee, basi mimi kesho mapema kabisa nawaletea sehemu ya pili, lakini comment zikiwa chache za tuendelee, basi mimi siwezi kuwaletea sehemu ya pili na nitachapa picha nyingine. Lakini comment zikiwa nyingi za tuendelee, basi mimi mapema kabisa nitawaletea sehemu ya pili ya hii picha. So changamka haraka iwezekanavyo, yani usipoteze time. Ingia YouTube, search Kamba Thedon Tamtam, utaibofya hiyo ngoma, nenda ka comment Genius tuendelee, alafu then nitawaletea sehemu ya pili ya hii picha. Kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu, upande wa kushoto, 0755660003. Mimi ni yule yule Genius, sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Kama nilivyokuambia, ingia YouTube, search Kamba Thedon Tamu Tamu. Kuna ngoma yake ya Tamtamu itakuja kama unavyoiona kwenye screen yako, utaibofya. Baada ya kuibofya, nenda kwenye comment, ka comment hivi: Genius tuendelee. Mimi ni nani nisiendelee wakati comment ziko mchele? Basi mimi nitaendelea, lakini nikikuta comment moja au mbili mtaniwia lazi, nitawaletea picha lingine. Bye bye, asante na chao.